Mtoto ataniua. Kwanza mtoto mzuri, unavutia. Kwani unitumie meseji kama hii jamani? Okay. Na mimi nakupenda pia. Yes. Habari dada. Hajambo wewe? Mzima kabisa? Haya, asante. Wow. Yes.
Yaani huyu mbwa huyu. Yaani amelala nje ya nyumbani, nampigia simu apokei. Hivi huyu ni mwanaume wa aina gani jamani?
Oh. Shem, mambo vipi?
Mabaya.
Mabaya wakati nakuona unazidi tu kuglow nini, unapendeza. So beautiful.
Okay, sawa. Najivunia wewe pia. Yes.
Sema unanikoshaga ukiniangaliaga na hivyo vimacho vyako. Yaani unanikamata.
Huyo kakako yuko wapi hapa eh? Yaani amelala nje, nampigia simu apokee. Ananiona mimi mjinga au? Eh? Ananiona mimi mjinga nauliza.
Nisikilize Shem. Usiwaze. Yaani I'm here for you. Kaka, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Sasa kwa nini unaniangalia kwa hasira kiasi hiko?
Yaani unarudi nyumbani asubuhi, afu unataka nikuangalie vipi? Eh? Unataka nikuangalie vipi?
Niangalie basi hata kwa jicho la huruma. Hebu nisikilize mke wangu. Hautakiwi kuwa hivyo. Mimi ni mume wako. Sijui umenielewa? Tafadhali. Nimekumisi mke wangu.
Yaani umenimisi mimi? Unarudi nyumbani asubuhi, umetoka kula kwa wanawake zako huko, unanuka uzinzi afu unasema umenimisi mimi, umenimisi mimi wewe?
Mimi sijawahi kuwa mzinzi kwako hata siku moja. Na unalifahamu fika. Eh? Ani na unajua taratibu za kazi zetu zilivyo. Hebu jaribu kujenga imani juu yangu.
Wewe mwanaume wewe. Wewe mwanaume usinichanganye, sawa? Huruma gani unaitaka kwangu mimi wewe? Huruma gani? Unaondoka nyumbani, uachi hela, uachi chochote, afu unanirudia asubuhi. Nakupigia simu zangu upokei. Unarudia nyumbani asubuhi kweli?
Mke wangu, kulala nje mimi ni kazi yangu ambayo inasababisha mimi nifanye vitu kama hivyo. Na unajua mimi nafanya kazi gani na natakiwa niwe katika hali gani, nikubaliane na
Unafanya kazi gani? Kazi yako ndo nakwambia ulale nje. Kazi yako ndo nakwambia usipokee simu zangu.
nisamehe mke wangu, nimekosea, lakini siwezi kufanya hicho ambacho unachokifikiria hata siku moja.
Albert, subiri. Hii ni nini?
Nini?
Hii ni nini nakuuliza? Hiki ndio kilichokufanya usipokee simu zangu siku mzima, si ndio? Kwa hiyo unakuja kunionyeshea lipstick ya mwanamke wako, si ndio?
Hapana.
Kwa hiyo unaondoka nyumbani, uachi hela, hela ndio kutumia na wanawake zako huko, si ndio?
Wangu hii ni kazi. Hamna mke wangu, hamna.
Eh? Hiki nini hiki eh?
Lakini tambua
Wewe mwanaume, mimi nimekuchoka.
mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Nimekuchoka, niache. Niache.
Sikiliza. Njoo basi.
Niache, nimekuchoka.
Nisikilize, nisikilize, usinichoke, usinichoke, usinichoke mke wangu.
Mimi nakuvumilia mangapi humu ndani eh? Nakuvumilia mangapi?
Usinichoke. Sikiliza, usinichoke. Nakuomba usinichoke mke wangu. Nakupenda sana, nakupenda kuliko vile unavyofikiria wewe. Siwezi kukusaliti mke wangu.
Niache, niache, nimekuchoka.
Unajua ni mwanamke mwenye thamani kubwa kuliko kitu chochote kile. Na daima siwezi kukaa au nikafanya kitu chochote kibaya kwa ajili ya kukuumiza. Najua nimekosa mke wangu. Nakuomba. Unafahamu fika kwamba sina mwanamke mwingine yoyote zaidi yako. Na unajua ni kiasi gani mimi nakupenda. Na siwezi kukuumiza wala kukusaliti hata siku moja. Mke wangu, unajua ni kwa nini sisi hatuna hela? Unalijua hilo. Tumemuuguza mama hapo, mwangalia hela tulizozitoa ni kiasi gani zimetoka. Unajua hilo. Mimi siwezi nikaondoka bila kukuachia hela. Hata ninapokuachia hiyo shilingi 5,000 unazungumza wewe 2,000, mimi inaniuma. Si kama napenda, lakini ni upepo tu umepita mke wangu. Najivunia kuwa na mwanamke mzuri kama wewe. Pia sipendi kuona chozi lako likitoka kwa ajili yangu mimi. Haya yatapita. Na kuhusu masuala ya hela, mke wangu, endelea kuniombea, tutapata, na kuahidi hilo.
Ila tambua mimi ni mwanamke na nina hisia pia.
Najua hilo na nalifahamu pia. Naahidi kujirekebisha, lakini nikuombe kitu tu mke wangu, kama hautojali. Nina kazi ngumu sana natakiwa niende nikaifanye. Naomba ukaniandalie maji nikajimwagie kwanza, lakini nikuahidi kwamba leo nitarudi mapema zaidi ili tu nije nifurahi nawe mke wangu. Kaniandalie maji basi. Nikwambie kitu, najivunia wewe mke wangu, nakupenda.
Niliondoka na ndoto, nikafika kwenye mwanga, lakini mwanga ukanichoma moyo, ukabaki giza. Nilitamani nipate zaidi, nikasahau nani mimi. Kila tabasamu la uongo linanikumbusha jana. Ahadi, ahadi, sauti ya moyoni. Ahadi, ahadi.
Mission successfully. Yeah, kwa sasa nasubiri tu muamala wangu. Okay, kuja niangalie.
Kwa namna hii tutafanya kazi vizuri sana. Kwa sasa nasubiri tu hatua inayofuata. Sawa.
Kama tulivyoongea, mimi naondoka. Ila lakini sitochelewa kurudi. Sawa.
Sawa.
Mbona unaongea kama hauko sawa vile?
Hamna, niko sawa.
Kweli uko sawa? Sawa. Ila kuna hela nimeiacha pale juu ya kabati. Utaikuta pale, sawa? Niangalie basi kama kweli nataka mimi niondoke. Niangalie. Nakupenda. Mimi naondoka baadaye basi.
Bado namtafuta mchumba wangu wa darasa la 7. Sema kwenye hii nyimbo Mbosso katonyoosha.
Mbosso eh?
Brother.
Bado unamtafuta mchumba wako wa darasa la 7, si ndio? Bado namtafuta mchumba wangu wa darasa la 7. Si ndio ndugu yangu? Yaani baada ya kufocus katika maisha yako ambayo ushamaliza chuo, una focus katika maisha ya mwanamke wa darasa la 7. Kwamba wewe Mbosso ndio kuambukiza upumbavu ambao unataka kuimba nyinyi sasa hivi, si ndio?
Unajua mimi ni shabiki mkubwa wa Mbosso, kwa hiyo sawa. Ila mambo ya kazi nishamaliza, nisha apply, kwa hiyo nasubiria wanipe majibu.
Eti mdogo wangu eh? Wakupe majibu. Sikiliza nikwambie mdogo wangu.
Naam.
Unajua tumezaliwa wawili tu.
Naam.
Mimi na wewe.
Na wewe.
Si umeelewa eh? Umemaliza chuo. Focus katika kuapply kazi.
Kuhusu mambo ya kuapply nisha apply, kwa hiyo hapa nasubiria tu wapige simu.
Wapige simu tu.
Yeah.
Kwa hiyo umetuma kazi sehemu moja au ndio hiyo unaisubiria wewe. Sio mbili wala kwingine.
Ni nyingi nyingi, kwa hiyo simu zitaita.
Nyingi nyingi eh? Au sio? Umenielewa?
Yeah.
Mdogo wangu. Bado namtafuta.
Mchumba wangu.
Acha utozi huu. Mbona? Huu utozi huu. Huu utozi unakusumbua wewe. Hizi nywele hizi siku nikija kuzikuta nitazikata tena. Alafu nikwambie kitu kimoja mdogo wangu.
Na
Unajua kwenye ndoa kuna changamoto kubwa sana.
sana nyingi, naelewa kweli.
So unaelewa kwa sababu haujawahi kuoa. Huwezi kusema unaelewa wakati hujawahi kuoa. Ila sisi tuliooa ndio tunajua changamoto za ndoa zikoje.
Na
Sawa eh? Sasa wewe nasi kuchanganya ushachanganyikiwa, tulia. Hii utajua unaishi nayo vipi.
sawa.
Umeelewa eh? Si umeelewa mdogo wangu bwana?
Naam.
Hakuna kitu kigumu katika maisha kupitia kama changamoto za wanawake.
Sana wanawake wanazingua sana Naelewa.
Na wana changamoto kubwa. Lakini haujakuwa wewe na haujaoa bado, na najua mpaka umalize ku apply kazi zako kumalizia, ndio hivyo. Sasa hizi bwana, upo mdogo wangu eh? Haina noma, si umeelewa?
Sana.
Wanawake wana changamoto kubwa sana
Kweli.
Ila tu
Kweli
na kuomba
Naam. Naam.
Umlinde shemeji yako.
Brazil hilo swala shemeji.
Umlinde Umlinde nani?
Shemeji yangu.
Nani?
Shemeji yangu ni mlinde.
Good.
Niambie gari linaelekea wapi?
Brother, sijaliona mimi lilipoelekea gari.
Eh?
Kweli nakwambia ukweli wa Mungu, tani mimi sijaliona gari lilipoelekea.
Gari linaelekea wapi?
Kweli brother, nakwambia brother wangu, unaniolea bure tu, lakini sina ninachojua brother. Kweli kweli brother, nakwambia.
Utaki kusema eh?
Brother, usinifanyie hivyo brother, usinifanyie hivyo brother, usinifanyie hivyo brother. Sina ninachojua mimi brother. Kwa utaniua bure tu brother.
Gari linaelekea wapi?
Utaniua tu bure brother.
Niambie ala.
Sijaliona alipoelekea mimi.
Nisikilize, nisikilize.
Sijaliona brother.
Nisikilize!
West, huwa anapotezea muda tu.
Brother, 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 samehe bure mdogo wako brother, samehe bure mdogo wako. Utaniua brother.
Gari lilielekea wapi?
Brother, mimi siona gari kuelekea brother.
Nakuuliza gari lilielekea wapi?
Kweli brother, nakwambia siona ilipoelekea brother. Utaniua bure tu mdogo wako. Usifahamu kitu brother, utaniua tu bure brother. Utaniua kweli nakwambia. Brother, brother, utaniua bure tu brother, brother.
Gari lilikuwa wapi?
Sijaliona mimi gari kuelekea.
Gari lilikuwa wapi nakuuliza?
Utaniua tu bure brother. Ukweli wa Mungu nakwambia utaniua bure. Brother, utaniua tu bure brother. Mimi sina ninachojua.
Relax boss. Sawa.
Utaniua tu bure brother.
Relax.
Utaniua tu, mimi sina ninachofahamu.
West unanizuia?
Hapana, sio kama nakuzuia boss.
West unanizuia?
Hapana.
Nakuuliza unanizuia West?
Hapana.
Unanizuia?
Mungu wangu. Albert.
Wewe umefanya nini? Eh? Wewe umefanya nini?
Albert.
You caught my side, baby. Mm-hmm. You look into my eyes, I look into your eyes. The smell of your perfume makes me go crazy, crazy, crazy.
Sabrina, unajua nilivyosikia huo mlio nilikuwa nakuwaza wewe.
Sabi, Gray, nini hicho?